Kikosi cha Simba hapo jana kiliwasili salama Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya mechi ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Kagera Sugar, huku kocha mkuu Pablo Franco akinoa panga kabla ya kufyeka vichwa vitatu ili kupisha majembe matatu ya maana ya tua Msimbazi. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Sasa tunaambiwa Pablo kufyeka watatu Simba, na ni kwamba Simba itakuwa wageni wa Kagera Sugar kesho kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, kesho kutwa kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, na Pablo akitaka kuendeleza rekodi tamu tangu ajiunge na timu hiyo mwezi uliopita kuchukua nafasi ya Didi Gomez aliyetimuliwa baada ya Simba kung'olewa ligi ya mabingwa Afrika, wakati kikosi kikiwa na mzuka baada ya juzi kuing'oa JKT Tanzania katika kombe la shirikisho kwa bao 1-0. Pablo amewasilisha ripoti kwa mabosi akiainisha wachezaji wanaotakiwa kutemwa na kuletwa majembe mapya matatu. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema aliwasilisha ripoti hiyo akiweka bayana alichokiona tangu alipotua, huku akitaja majina ya kufyeka na vitu vinavyotakiwa kuboreshwa ikiwamo wachezaji wapya watatu ambao ni wakali kuliko waliopo kwa ajili ya michuano ya ndani na ya kimataifa. Inaelezwa kuwa huenda Simba ikaachana na wachezaji watatu wa kigeni wanaoweza kutolewa kwa mkopo ili nafasi zijazwe na majembe matatu wanaotakiwa, huku wanaotajwa kukalia kuti kavu ni pamoja na beki Pascal Wawa,Duncan Nyoni na Pep Osman Sakho. Simba imetinga makundi ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuwang'oa ama kuing'oa Red Arrows ya Zambia, na kocha Pablo anataka kuhakikisha anafika mbali zaidi kuliko msimu uliopita katika ligi ya mabingwa Afrika ilipoishia robo fainali. Taarifa zaidi zinasema Pablo katika usajili wa dirisha dogo lililofunguliwa juzi ametaka kiungo mshambuliaji namba 8 mwenye uwezo zaidi ya Sadio Kanoute na anayecheza nafasi hiyo mara kwa mara. Pia amependekeza ndio washambuliaji wakati watakaocheza pacha, yaani namba 9 namba 10 kwenye uwezo ama wenye uwezo mkubwa wa kutupia nyavuni kuliko Meddie Kagere, John Bocco na Chris Mugalu. Lakini kwa mujibu wa chanzo ndani ya klabu hiyo, Pablo katika kuhakikisha analitumia vyema dirisha hili la usajili amewaelekeza mabosi wake kuwa hakuna mchezaji mpya atakayesajiliwa bila kutoa maoni yake. Inaelezwa pia mabosi wa Simba wameanza kushughulikia ripoti hiyo na taarifa zilizonaswa na Talent Online TV, nyota wawili toka Zambia wameanza kufuatiliwa. Pablo alielekeza mabosi wake anahitaji wachezaji wapya ambao watakuwa na ruhusa ya kucheza mashindano ya ndani na kombe la shirikisho Afrika ili kufanya vizuri na kufikia malengo ya timu kucheza nusu fainali michuano hiyo. Haya bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.